Sasa leo naenda kukuonesha majoka, ufuska, ushirikina na mambo ambayo ameyafanya Nabii GeorDavie. Tulishawaambia kwamba hii dunia haina siri, wanakwambia hujafa hujaumbika. Sasa hivi yameanza maji kujitenga na mafuta. Nilisema kabisa toka mwanzo mwaka unaanza. Sasa unajionea kabisa kwamba yule mtumishi wa Mungu ambaye watu walikuwa wanamtegemea leo hii anaenda kuchoma gari ambalo alipewa kama zawadi. Je, wewe unachoamini ni nini sasa? Je, dunia imefika mwisho? Limechomwa moto kwa sababu ya dhambi ambazo amezifanya. Unaambiwa kwamba kalamu ambaye waliitafuna siku ile ambapo Goodluck Gozbert alipewa gari, unaambiwa si kalamu ya kumpendeza Mungu. Je, ni kalamu gani hiyo? Na ukumbuke ana wafuasi takribani wengi sana. Sasa leo hii naenda kukuonesha pango ambalo Nabii GeorDavie amefugia hao majoka ambapo na ushirikina ambao wanaofanya. Naomba utazame, hili ni eneo la pango ambako huko ndo joka huwa linakuwepo. Tunaanza kama ifuatavyo. Majoka hayo ni mengi, na majoka hayo unachokiona chini unaweza ukasema ni maji aina ya maziwa, lakini hizi hapa ni baadhi ya shawa za watu ambazo huwa zinakamliwa na Nabii GeorDavie na kuwekwa kwenye kichupa na kuja kutupwa huku. Kwanza ambao hujasubscribe, naomba subscribe hapo chini. Kama hujasubscribe hutaweza kuona kitu chochote, kwa sababu naenda kukuonesha kinaga ubaga. Ninapokuambia shawa, ina maana watu wanakamliwa zile nyota zao usiku, kina baba wakishakamliwa, mwisho wa siku zinakuja zinamwagwa huku, ndio nyota zao zinabebwa. Na watu mnafurahi kwamba nimepewa zawadi. Hiyo si zawadi, huo ni ushirikina na uasherati. Angalieni kwanza, hiyo ni mizizi. Utaona kwa jambo la kawaida, lakini si jambo la kawaida kwamba huko kuna ushetani ambao huwa anaufanya nabii kabla hajamkabidhi mtu gari. Uje ufahamu joka ambalo huwa linatumika kuzilamba sehemu za siri kabla mtu hajapewa gari, lazima limnyonye. Kama wa kiume ananyonywa, kama wa kike naye ananyonywa vizuri kabisa. Basi utaenda kujijua kabisa. Hili ni eneo la pango ambapo hapo ndipo majoka ambapo huwa yanaishi. Haya majoka kwanza yapo almost 63,300 ambayo haya majoka huwa yanasafiri kutoka mikoa mbalimbali yanaletwa kwa nabii. Joka mmojawapo ndo ambalo alipewa Gozbert ndani ya gari. Unaambiwa lile gari Gozbert kipindi analiona lilikuwa linaonekana kama ni gari la kawaida, lakini sio gari la kawaida. Kuna kipindi akitembea alikuwa anajiona yupo ndani ya jeneza ambalo amefunikwa sanda. Mtazamaji, wanakwambia siku zote ukiinuliwa na mwanadamu, Biblia inasema hivyo, lazima tu kuna mabaya yatakukuta. Ndio hivyo sasa saizi Gozbert maji yanajitenga na mafuta kabisa, ambapo yamemkuta mambo wanayoita kwamba Illuminati kwa namna nyingine, kwa sababu hakupanga kabisa. Tukumbuke kwanza, tuangalie umaarufu wake ulivyokuwa kabla hajaenda kwa Nabii GeorDavie. Alitoa ngoma yake safi kabisa na ilikuwa hit song. Akatoa ngoma nyingi zilikuwa hit song, lakini toka alivyoenda na akapewa ile gari ndo kipaji kikafa kabisa. Ina maana hapo ndipo mwisho wake ulifika, nyota yake ilibebwa, na hiyo nyota ilibebwa kutumia lile joka ambalo alilipakia ndani ya gari. Kwa siri usizozijua naenda kukuonesha kinaga ubaga mwanzo mwisho ni nini ambacho huwa anakifanya. Kabla tujasogea mle ndani majoka, tazama kwa mbali na zoom, utaliona kama joka liko mle ndani ya pango. Hapo ndipo majoka yanakaa, na hayo majoka anaweka Nabii GeorDavie kwa ajili ya kufanya ushirikina na ufuska. Kwanza kabisa, ambayo unanisikiliza kwa hiki ninachokwambia na unaamini Mungu yupo, sali kwanza. Amini katika uwepo wa Mungu. Kama wewe ni Mkristo, nakwambia kabisa tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na kama Muislamu naweza kusema salamu alaykum wa alaykum Islam halamatullahi wa barakatuh. Kaifa. Imani zote ni za Mungu. Wewe unaibisha hapo ni nani? Lakini naenda kukuonesha dhahiri bin shairi. Kitu ambacho sichokijua, utaziona baadhi ya mbo za watu ambazo zimewekwa na nabii. Hii hapa unaiona kwamba mtu alitolewa kipande kidogo cha ume kikawekwa huku kwa ajili ya sehemu hiyo.
Kama ulikuwa hujui siku zote ndo nakuonesha sasa. Tunaenda mwanzo mwisho tukajionee hivi vitu. Kwa nini hiki kitu kinafanyika na kwa nini watu wanakufa? Kwa nini Jodevi amemfanyia hivi Gozbert? Kuna watu hawaamini kabisa, lakini najua kuna watu ambao hamjawahi kuona huu mti ulivyokaa. Mti umekaa design ya matundu ambavyo havieleweki eleweki. Ni mti fulani ambao unapenda kukaa jangwani. Huu huwa yanachumwa hii miti, haya majani yake, na kila mwanaume anavyoenda pale kwa Nabii Jodevi, kwa mfano mkali wenu alivyoenda Goodluck Gozbert, anapakwa sehemu za siri akiwa ameinama. Na hii si hili hamtanielewa, nikiongea kwa jambo la kawaida hamtanielewa. Sasa nanena vizuri kabisa kwamba huu mti huwa unachukuliwa, unapekechwa. Ukishapekechwa kifungo kidogo cha majani kinapachikwa katika sehemu ya siri. Ndio maana anakwambia hivi Gozbert, siku ile walivyoenda hawakula chakula kilichostahili madhabahuni. Ina maana ndani ya madhabahu kuna uasherati ambao ulifanyika. Ukisoma Biblia inakwambia hivi, yoyote amtegemeaye mwanadamu siku zake ni chache, siku zake ni fupi. Kwa nini ni fupi? Kwa sababu anamtegemea mwanadamu. Alipewa gari kwa mwanadamu, hakupewa gari na watu wengine. Lakini ukipewa gari na sisi hapa ambao ni wafuasi wakubwa, basi hakikisha gari lako utalipata, halina shida. Sasa leo tunaenda kuonesha kinaga ubaga sehemu zote ambazo huwa anakuja kuweka nyota za wasanii. Wasanii wote walioenda kwa Gozbert, kama mimi ni muongo, wote wamepoteza maisha yao. Si cha nani si nani. Kama aliwahi kwenda kwa Gozbert alipoteza. Kwa nini wachungaji wengine wakitoa vitu waumini wao hawapotei? Kwa nini yeye tu? Ndio ujue kwamba dunia imefika mwisho. Na tunapokuambia kwamba umsujudie Mungu, nyakati hizi ndio za mwisho, ndio tunaona. Haya ni majani ambayo pia huwa yanatumika na mchungaji yule Jodevi kwa ajili ya kutakasa nafsi za watu ambao tayari wameshakufa. Inavyosemekana chumba kwanza anacholala yeye, kwa mujibu wa Gozbert tulivyowasiliana naye ile, kwa nini umechoma gari? Anakuambia chumba kinacholala yeye kina majeneza ya dhahabu yasiyopungua 165. Kuna majeneza ambayo yamebeba roho na viumbe mbalimbali yako 70. Kuna majeneza ambayo yapo pia yameundwa katika yasiyopungua 63,316 kwa idadi ya USA dollar. Sasa niambie hayo ni mangapi? Ndio utakavyojua kwamba uchawi upo na ushirikina. Nilishawaambia kwamba ushetani ambao anaufanya mwisho umefika. Gozbert anaamua kwenda kulichoma gari. Ina maana pale anamkataa shetani na mabaya yake, kama Biblia ilivyo, namkana shetani na mabaya, ndo anamkataa sasa kwamba mie sitaki. Na kwa nini gari alilopewa ilikuwa ni Nux Mercedes Benz, gari kubwa la kifahari, lakini hii leo anaenda analiteketeza kwa moto. Je, ni nini ambacho kilimkuta kijana? Kuna siri zito. Unaambiwa alikamuliwa baadhi ya sehemu akatoa kinyesi kisichopungua debe 3. Sasa wewe ambaye utanibishia hii, mimi naenda kukuwekea. Huu ni msitu, nishawaambia, nitawaonesha. Tunaenda kutoa siri moja hadi nyingine, hadi aeleze kwamba kwa nini amebeba nyota za Watanzania, kwa nini vijana wa Kitanzania wanaangamia. Huu ni msitu, tazama, ni msitu na ni kubwa, lakini upo eneo la Arusha. Huku ni Arusha kama ninavyokuambia, ambapo ndio sehemu kubwa ya mapango ambayo anaitumia. Wewe ambaye utakuwa unabisha, lakini naenda kukuonesha kinaga ubaga kisima ambacho kina damu pia za watu. Kipo huko kwa wewe mtazamaji ambaye naenda kukuonesha, unapaona hapo. Hapo ndipo eneo kuu ambalo huwa anafanya kama kisima. Na hapo watu huwa wanapatumia baadhi ya vitu, wanakuja na vikusanya hapa. Ukisikia sanda, miujiza, majini, nini, vyote vinakaa hapa. Basi Goodluck siku ile aliletwa usiku ule baada ya kupewa gari na kile chakula kwa kufurahi, alikuja akawekwa hapa. Mimi nakwambia hivi, hii dunia ina siri zito, lakini siri huwa zinakuja baadaye zinajumbua zenyewe. Kwa sababu imagine kuna watu walipewa magari Ferrari na mwanamuziki P Diddy. Vipi ilikuwaje? Ilionekana alifanya vitu vibaya. Je, na yule naye ni mshirikina kama washirikina wengine. Sasa hii ya mwisho kabisa, naomba kwanza wewe uliopo hapo fumba macho tuombe. Kisha mwishoni utatype amen. Riba baba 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 riba barakshakda rina ra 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 rashta Sasa nanena hivi kwa lugha, kuna watu watabisha kwamba sineni kwa lugha, lakini nanena kwa lugha kwa sababu najionea maafa ambayo anayafanya GeorDavie. Kwa hiki ambacho amekifanya, sisi hatutastahili kumfumbia macho, tutaenda kinaga ubaga. Wangapi wamepewa magari? Kwa nini ametoa gari kwa kijana watu? Kwa nini baada ya hapo nyota ilififia? Hili sio jema na si zuri. Tunaomba mwende mkaone, utaenda kujionea mwanzo mwisho, kinaga ubaga, sehemu ambayo anaweka baadhi ya pumbunyo za watu zinawekwa huku. Pumbunyo zikishawekwa eneo hili, yani kwamba zinakatwa kisirisiri. Ukipewa gari wanahakikisha pumbunyo huna. Na hizi nikisema pumbunyo wengi mnanielewa. Pumbunyo zinachukuliwa zinawekwa katika hiki kisima. Sasa naenda kukemea hayo mapepo. Pepo ambalo liliundwa na Nabii GeorDavie kwa kumharibu Goodluck Gozbert. Sasa